Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali video. Eyo, eyo, what's up? I go by the name Masesyo Online TV. Ya, kwa update kali, video kali unatupata kwa jina la Masesyo Online TV. Basi ni muda wako ni muda mzuri wa kusubscribe katika channel yako pendwa siku zote ya Masesyo Online TV. Yes, na this is how we do and this is how we do yeah. Leo nimeona nikuletee update kali kuhusiana na wasanii nguli au wasanii wanaochachamaa, wanaosumbua Bongoland. Yeah, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania, Mbeya, na kuletea update kali. Unazidi kuwa mkali na unazidi kuwa mjanja. Unafikiria kwa nini Harmonize na mtu mzima Diamond Platnumz Chibudi Chibudenga, kwa sababu gani hawapatani? Basi ni hivi, wanavimbiana sana. Ukija kuangalia mtu mzima Diamond Platnumz ameonekana kumwonyesha Harmonize kwamba hamwezi, huku Diamond Platnumz akionyesha kuposti show nyingi alizozifanya kipindi hicho anatoka na show anazozifanya saizi kwamba amebadilika na mashabiki wengi kwamba Harmonize ndo anaanza kwenye game. Hilo ni moja tu, na Harmonize leo mapema sana asubuhi au ameonyesha kwamba nataka nianzishe mambo yangu na nifanye kitu changu. Amefungua lebo yake mpya rasmi ambayo inaenda kwa jina la Konde Music Worldwide. Ni Konde Music Worldwide ambayo anaisimamia mtu mzima Jembe ni Jembe, wakiwemo ni wengi sana ambao wapo kwenye hiyo lebo, akiwapo mtu mzima Q Chilla ambaye amehusika kwenye hiyo lebo, record label ya Harmonize ya Konde Music, huku Diamond Platnumz akifanya maajabu ya kununua saa ya milioni 300, yani milioni 300 ni dola takribani dola 500. Ametoa Diamond Platnumz kununua saa ya kifahari, saa ya gharama. Hilo duka ambalo lipo nchini England, Uingereza, ambalo wanaingiaga wasanii kaza kaza ikiwemo Chris Brown, Lil Weezy, wakina DJ Hardy na wengineo wengi. Ni vita vita kati ya Diamond Platnumz, ni vita vita mula inaitwa yo, kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, huku mtu mzima Mbeya Boy Chuma Rayvanny akiwa ameachia dude na mtu mzima wa Niger. Yeah.